Leo nimepata fursa ya kuja kutembelea kiwanda cha idara maalum ambayo imehusisha viwanda mbalimbali ikiwemo cha viatu pamoja na cha ushoni wa nguo. Na niliyoyaona leo hapa ni mambo ambayo sikuyafikiria kama ningeyakuta. Nimekuta mambo mazuri. Kwa kweli ni shukuru serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana katika eneo hili. Lakini bado nilikuwa naishauri serikali iendelee kuweka mkono katika eneo hili kwa sababu linaonekana wazi ni eneo ambalo linaweza likasaidia sana ajira ya wananchi wa Zanzibar hususan vijana. Kwa hiyo kwa niliyoyaona hapa naipongeza serikali, lakini naishauri serikali iendelee kuweka mkono wake kwa sababu nimeona mambo mengi ambayo pengine muda mrefu huko nyuma tulikuwa tukifikiria kuwa yanaweza kupatikana nje ya nchi, lakini kumbe sasa hivi yanaweza kupatikana hapa tena kwa quality ambayo iko vizuri. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa uwekezaji huu, na kwa kweli maendeleo yamepatikana. Ukiangalia miaka ya nyuma tulivyokuwa katika idara zetu na leo nilipoyaona, kwa kweli niipongeze sana serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia niipongeze serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa sasa hivi na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanya jitihada za maksudi za kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Ramadhan Hamis Ibrahim, cheo changu ni SSP cha kijeshi na ndo mkurugenzi mtendaji wa viwanda vya idara maalum za SMZ. Napenda tu kufahamu kwamba sisi viwanda vya idara maalum za SMZ ni viwanda ambavyo vimeorganize idara zote tano, yani vikosi vyote vitano ndio tumetengeza viwanda hivi hapa. Ingawa wengi wanafahamu kwamba viwanda hivi ni vya KVZ ambao ni kitu tofauti. Hivi ni viwanda vya idara maalum za SMZ. Kwa hiyo nguvu zote tano zimo huko. Pana watu wa JKU, pana watu wa mafunzo, pana watu wa KMKM, pana watu wa fire, pana watu wa KVZ. Tumejiorganize tukafanya hivi viwanda. Nashukuru tumeanza vizuri. Tumetoka na kile kiwanda kimoja kule Amani kama historia ilivyosema. Sasa hivi tuna majengo yetu hapa, tunaendelea vizuri. Tuna viwanda viwili, kuna kiwanda cha nguo, kuna kiwanda cha viatu. Lakini ndani ya viwanda hivi vimegawanyika katika vitengo tofauti. Kwa mfano kiwanda cha nguo hichi hapa kina sehemu ya udarizi na uchapaji imo chini huko, kuna sehemu ya uzalishaji wa mifuko kipo chini huko, na kuna sehemu ya uzalishaji wa nguo maalum za waheshimiwa.